Inawezekana ikawa mawazo naye. So unajua ndugu yangu tena katika maisha napo kuna vitu kama ulikopo umevifanya muda mwingi afu kuna kipindi uvipate unakopo na mawazo fulani hivi. Saa nyingine nazo labda akili za jela jela, wewe naye si ukopo mjela jela kwa anataka kutuletea si akili za kijela jela, kati sisi wenyewe kule kijela jela kule Shidele tumeishi. Kila sehemu tumeishi. Sasa sijui yeye anachotaka kwamba alichopitia yeye vote sisi tumepitia. Atulie tu kwanza sasa hivi kwanza kidogo, angalia na kuja vipi, kama ndo alikuwa anatafuta kiki yake atoboe, atoe sangoma mpya naye mambo yake yaende, lakini asitudharau sisi. Sisi tunafanya kazi zetu na tumepambania mziki wetu tangia kipindi hicho upigwi katika media yoyote au upigwi katika redio yoyote, hadi sasa hivi mziki unapigwa katika redio, unasapotiwa katika mamedia, unapigwa katika ma TV sehemu nyingine nini. Kwa tayari mziki ushakuwa mkubwa kwa upande wetu, tayari hatuache na sisi tufanye kazi zetu, tushapambana sana.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Chucks. Leo niko mitaa fulani hivi, tumekuja kumtembelea mwanetu bwana ambaye anafanya muziki wa Singeli. Guess what ni nani? Kwenye top 5 pale ukitaja wasanii watano wa muziki wa Singeli, huwezi kuacha kumtaja bwana Mnyamwezi. Twende tukajua ni nani, tukaona atapiga story nyingi sana juu ya muziki wa Singeli. I guess hizi siku mbili tatu umesikia story nyingi sana kuhusu muziki wa Singeli, what hivi na hivi na hivi. Sasa leo twende tukaone jinsi gani ambavyo tunaweza kupata majibu yote. Yeah. Kiubabe zaidi. Mimi naitwa Chucks, twenzetu. Na Manifongo huyu hapo kwenye kio. Mzee, inakuwaje?
Miaka Kobe Ile ile.
Kama kawa. Bwana mzee wangu, vimeo vimekuwa vingi sana hapo katikati, maokoto kibao.
Yes, unajua tena ndugu yangu tena. Ndo mambo yetu, ndo kazi zetu hizi, tutafanyaje?
Mzee wangu, wakati upo kazini kwenye vimeo vile vitatu, kuna mtu akajitokeza bwana, msanii wa Bongo Movie pia na Bongo Flava, TID Mnyama. Yeye anajiita mtoto wa Kinondoni. Kuna interview trend sana, akawa anasema kwamba hiyo mic ambayo ameitumia wasanii wa Singeli hataki kuitumia kwa sababu wasanii wa Singeli wanaitumia sana. Design kama ilionekana kama wasanii wa Singeli ana disrespect hivi. Weka kwa hii kauli baada ya kuisikiliza na kuiona pia, nafikiri utakuwa umeona interview. Ili kufikia vipi?
Ya, ile kauli mimi haikunijia vizuri kwangu mimi kwa sababu nimeona ametudharau sana. Umeona bwana, sisi tunahangaika miaka mingi hadi leo hii tunafikia hapa. Kuna vijana wanazaliwa leo hii nao wanapambana katika mziki wa Singeli, wanatoka katika vitu vyao walikuwa wanavifanya zamani. Leo hii sisi tunapopambana hadi kunafikia katika hatua kama hii, afu unakuja unatudharau, unasema kwamba wewe kama iki yako mbali bwana, wanaitumia wasanii wa Singeli, sio hizi bacteria, sio nini. Hasa mbona unaongea kauli kama hizo? Bacteria ndio ipo kwa wasanii wa Singeli tu. Kwa hiyo kwa nini asingesema bwana watu wengi wanaitumia hiyo maiki, lakini anasema hiyo maiki hiyo inatumika na wasanii wa Singeli wana bakteria. Ile kitu mimi kiliniuma sana. Sema nikawa sijapata nafasi ya kukutana naye. Umeona bwana, nikasema ipo siku tutakutana nitamuelekeza. Na kweli baada hapo nikaenda kupiga zangu show Bagamoyo, napiga show Bagamoyo, kila mtu akija kunioja aniuliza mambo yale. Kila mtu akinioja aniuliza mambo yale. Inabidi mimi nifunguke ukweli, nikamwambia kabisa. Alo hatari.
Sawa, tuendelee.
Kila mtu akija ananioja ananiulizia mambo yale. Ananiuliza wote ID umemchukuliaje, unamchukuliaje? Mimi nikasema ukweli, nikamwambia bwana wewe baharia yule katukosea. Hawezi akadharau wakati sisi ndio vitu vinatufanya sisi tu na familia zetu zinakula na mambo yanaendelea. Sasa atatudharau vipi kama hivyo? Umeona bwana. Alafu isitoshe mwenyewe anaishi nyumbani kwao. Sisi mziki wetu sasa hivi ndio unatufanya sisi tunapanga, wengine tunajenga, mazingira yanaenda vizuri, watu tunatembelea mandinga. Leo hii uje utudharau kwa kutumia mziki huo unaotufanya sisi tunaishi vizuri. Sasa unakopo kama una yani kama ni ume, yani unakopo unajengea chuki yani kwa wadogo na wadogo kama wanapata au wadogo kama vipi, sasa ukamu vitu kama hivyo. Ndio maana mimi nikamchana ukweli, nikamwambia sikiliza wewe TID uzingui. Umeona bwana? Yaani tukiamua kufungia front yani wewe kwako ukae yani ukae nyumbani kwenu. Na nimemwambia ukweli kabisa.
Na akawa anataja baadhi ya wasanii wa Singeli akiwemo kina TMC ndugu yako kabisa, anamwambia bwana akimkamata yule atamfua. Wewe kama rafiki yake wa karibu kwa Kinata, utakubali kweli mwanao afuliwe na TID?
Nitamwacha azipange. Wanazipanga tu. Si mtu mbili wanazipanga mtu mbili. Siku zote mtu akwambia anakufua ana uwezo. Ila mtu kufua na mimi hawezi. Hawezi kabisa.
Kuna tofauti kati ya kupigana na kufuana.
Hasa katika kufua ndo atamfua vizuri kwa sababu si atamuonea Kinata sikia ndunje kikikamata kikileta huko akikirudisha na kifua kweli.
Kwa mimi ninavyoona muziki wa Singeli unalipa. That's why ulipokaa hapo umekalia gari yako kabisa. Hasa anavyosema kwamba wasanii wa Singeli bacteria nini na nini nini, anakuwa tuchanganya.
Inawezekana ikawa mawazo naye. So unajua ndugu yangu tena katika maisha napo kuna vitu kama ulikopo umevifanya muda mwingi afu kuna kipindi uvipate unakopo na mawazo fulani hivi. Saa nyingine nazo labda akili za jela jela, wewe naye si ukopo mjela jela kwa anataka kutuletea si akili za kijela jela, kati sisi wenyewe kule kijela jela kule Shidele tumeishi. Kila sehemu tumeishi. Sasa sijui yeye anachotaka kwamba alichopitia yeye vote sisi tumepitia.
Utawaambia nini?
Atulie tu kwanza sasa hivi kwanza kidogo, angalia na kuja vipi, kama ndo alikuwa anatafuta kiki yake atoboe, atoe sangoma mpya naye mambo yake yaende, lakini asitudharau sisi. Sisi tunafanya kazi zetu na tumepambania mziki wetu tangia kipindi hicho, upigwi katika media yoyote, haupigwi katika redio yoyote. Hadi sasa hivi mziki unapigwa katika redio, unasapotiwa katika mamedia, unapigwa katika ma TV sehemu nyingine nini. Kwa hiyo tayari mziki ushakuwa mkubwa kwa upande wetu, tayari hatuache na sisi tufanye kazi zetu, tushapambana sana.
Hapo hapo kauli yake ya mwisho, ile kuna ile video ambayo alirekodi anasema najua mnafanya mitishamba sana, mi kaka yenu bwana, mniache bwana kwanza, mnajua mnafanya mitishamba. Kwa maana yake kwamba wasanii wa Singeli mnaroga sana, yani kwa waganga. Ni kweli?
Mambo hayo achana nayo hayo bwana. Achana mambo hayo. Mambo ya kuroga achana nayo. Si unajua siku zote na mtu akiwa anajilambwasa anaongea tu kila kinachokuja mdomoni. Kwa kashajua tayari pale kakosea. Kwa ndio maana anaongea mnaroga sana bwana, muniache. Kwa tayari pale anajua kabisa hapa bwana, mimi topic yangu niliongea sio nzuri. Kwa hata Watanzania wenyewe wengi sana walimshusha akili. Kwa hiyo mwenyewe inabidi akae ajue kabisa anavyovifanya sio vitu vizuri.
Manifongo yule ambaye tunamfahamu sisi, ainaga ushemeji, kaja sio poa, nini papa papa papa. Hapa katikati kidogo ukapoa mzee, ukapoa. Nini kilitokea hapa katikati?
Kupoa kupo, kuna maisha badala ya mziki ndugu yangu. Lazima unafanya vitu vingine afu unarudi katika mziki. Kwa hiyo kawaida katika mziki ndo inavyotakiwa. Niliporudi nimeachia tatizo yeye, baada hapo tena nikala tena mikabunyau. Umeona bwana, baada ya kula mikabunyau nikaachia tena EP. Baada ya kuachia EP yangu hapa ipo hapo, ukiangalia EP yangu tayari kuna streams pale watu waliosikiliza kuna watu milioni 1. Kwa hiyo tayari nishaingiza hela kule Boomplay. Umeona bwana, bado katika mitandao mingine tofauti tofauti. Kwa hiyo sio kwamba kukaa kimya ndo kazi haziendi, kazi zinaenda vizuri tu. Yeah.
Maokoto pia maokoto okoto huko.
Maokoto si unaona mwenyewe tena show zinavyokwenda. Msimwagiane michanga, michezo hiyo sitaki. Maokoto si umeona mwenyewe mambo yanavyokwenda, yanaenda vizuri kabisa.
Bwana Manifongo, imeonekana kwamba siku hizi wasanii ambao walianza muziki kabla na hichi kizazi kipya kama wamewekeana mipaka hivi. Yani wewe sasa hivi hapo ukimtaka msanii wa kizazi kipya ufanye naye collab inakuwa kama ni ngumu sana. Unahisi ni kwa nini wasanii wa kizazi kipya kama wanachukulia nyie malejendi, hemu tuacheni kwanza sisi?
Hapana kitu kama hicho. Kwangu mimi hakuna. Na kwanza nilikuwa sijaona kwamba nina shida ya kuimba na msanii yote. Ila yote nitakayemhitaji nina uwezo wa kuimba naye. Ya, na hatuna kitu kama hicho kwa sababu sisi tunajua mziki wetu ndo huu. Na kila mtu ana riziki yake. Umeona bwana, kwa hata kama nikikushirikisha wewe bwana mdogo, kwa ina maana sio kwamba lazima eti nakuja kuchukua riziki yako, hapana, kwa sababu huu anatoka leo ipo kule, huu ipo huku, ipo kule, ipo kule. Riziki yote ni moja tu na kila mtu ana ya kwake. Kwa hiyo haiwezekani kusema kwamba eti hawezi kuimba na fulani, kuimba na fulani, ila kinachotakiwa kila mtu anajiona yeye ndo inabidi afanye kazi yake kwa wakati wake.
Nakutajia wasanii wenzako wa Singeli watatu, alafu utaniambia simu zinaita au haziiti, na kama haziiti kwa nini haziiti? Dulla Makabila simu zinaita?
Haziiti.
Kwa nini?
Haziiti tu.
Msanii mwenzako yule wa Singeli
Haziiti tu. Sasa kwa lazima kwani tunapiga simu na Dulla Makabila, mbona hapo wengi tunapiga nao simu?
haziiti kabisa.
Haziiti.
Na muda gani?
Awe twende niulize mwingine tena. Sema sema una watatu.
Sholo Mwamba simu zinaita?
Haziiti.
Haziiti naye. Shida nayo hivyo hivyo nini?
Hamna shida, haziiti tu. Kukiwa na shida inapotakiwa zitaita. Nitajie tena mwingine.
Meja Kunta simu zinaita?
Zinaita mara moja moja.
Zinaita mara moja moja. Kwa nini mara moja moja?
Mara moja moja pale kuna postahili kunatakiwa kitu fulani chochote cha kusaidiana, napiga simu. Na hata akina Sholo. Kama kinachotakiwa kitu chochote kwamba unajua hichi kinamhusu Manifongo, simu zitaita, lakini sio kwamba kusema ile kuwekeana ukaribu nini, hata Dula. Sio lazima kuwekeana ukaribu, lakini ile wote tunajua sisi ni ndugu, tunafanya kazi ya mziki mmoja, tunapokutana katika show tunasalimiana, mambo yanakwenda, lakini sio kusema kwamba kuleteana ukaribu kivile, hapana.
Hii ndio sababu ambayo inafanya wasanii wa Singeli wawe kama kila mtu anafanya kazi kivyake. Sababu ni jaribu kupiga story na wasanii wa kizazi kipya, ukimuuliza una mwenzako akwambia mimi mbona jana nilikuwa naye huyu mwanangu kabisa, kama wana ukaribu fulani. Nyewe wasanii wengine ukaribu mmeuacha.
Sasa kwani baba na wako kwambia kuna maisha badala ya mziki. Kwa hiyo kila siku tu baba wewe angalia mambo ya mziki. Wewe ni leo umekuja umenikuta nimelala ndani na familia nimetulia vizuri. Kwa lazima kuna kipindi unatuliza akili na familia, ukihitaji mazingira ya mziki, kama unaona iko collab yangu hii inamhitaji Dulla Makabila, utamtafuta Dulla Makabila. Kama ukiona bwana collab yangu hii namtaka nani Unafanya naye yoyote. Ukiona kwamba mimi mazingira bwana, sasa hivi nina jambo langu nataka niingie bwana chaka sehemu fulani, niende nikatafute kiasi fulani, au tukafanye hivi na hivi, bajeti zangu 1 2 3 4 5, ila hapa nikimpata mtu fulani hapa mambo yanakaa vizuri, unamtafuta unamwambia bwana, kuna jambo fulani jambo fulani tunaweza tukafanya, kama kiwapo vizuri, basi mnaenda kufanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.